Sababu tunayoyafanya sio mambo ya kupoteza.
Because what we're doing is not something we want to We want it to go far.
Tunaomba iende mbali. Kama mnavyoona huduma ya Mungu inavyoenda inasimama,
The way you see the work of God standing,
ndivyo mtakavyoenda mnaona mambo yanabadilika mahali hapa.
that's how you're going to see stuff changing here.
Tuna ahadi kuona watu wanatoka masteti wanakuja mahali hapa
We have a promise for people to come from states to come here, to come get their miracle.
kuja kupokea muujiza. Mungu alishaanza kufanya, hata international watu wanapiga simu, watu wanaombewa, watu wanapona.
God has already started working. Even international, people call us, people are prayed for, and people are getting healed.
Kwa hiyo ndio maana tunataka mambo yaanze kwenda mbali.
So that's why we want stuff to go far.
Tutasoma Kutoka
We are going to read Exodus
sura ya 34,
34.
tutaanza mstari wa 7. Tutasoma mstari wa 7.
We are going to read Exodus 34:7. Exodus 34.
Kutoka 37, unaweza ukaandika, labda hatutarudia rudia haya maneno.
Exodus 34, verse 7.
Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Amen.
Let's read in Jesus' name. 7 says, keeping steadfast love for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, but who will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers on the children and the children of children, to the third and the fourth generation. Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi wa zamani zote, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, ninasimama mbele ya kanisa lako Mungu, nikisimama kutoa neno kwa kanisa lako. Mimi siwezi peke yangu, ninaomba kibali kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wameonewa na nguvu za kuzimu, watu wameonewa na miungu ya zamani, watu wameonewa wakawa katika vifungo wasivyovitambua vimetoka wapi. Mungu, ninaomba leo fanya kazi yako, fungua waliofungwa, neno lako lipate kupata kibali katika jina la Yesu. Niwe spika na wewe mnenaji kwa watoto wako. Asante kwa kuwa neno lako lina mahali litatuondoa na mahali litatufikisha. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini utatenda zaidi. Amen. Nimekuwa na maswali
I had a lot of questions.
ya kuhusu laana.
Questions about curse.
Laana.
Curse.
Tukasema siku moja tulikuwa hapa kwenye madhabahu,
And we said one day we were here at a pulpit.
tukasema tunahitaji watu walioenda kwenye wafumu,
And we called the people who had ever visited witch doctors.
na hata kama hayupo hapa, wewe kama uko mtoto wa familia unajua wazazi walienda kwenye wafumu
And we said, even if it's not you, but you know your parents went to the witch doctors.
ama kuabudu miungu mingine ya namna mbalimbali.
Or they were worshiping idols.
Tukaomba, lakini kuna mtu aliuliza,
We prayed. But there's one person that asked.
sasa na sisi watoto ambao hatukushiriki katika mambo hayo, na sisi tuje huko mbele?
Now, even the children asked that we did not participate in that celebration, should we come in front?
Lakini neno la Mungu limesema hivi, Mungu anaadhibu vizazi hata vitatu,
But the Bible says, God punishes the third generation of children, even the fourth generation.
hata kizazi cha nne. Watu wataalamu
The people from long time ago,
wanasema kwamba kizazi ni miaka
They said that a generation is,
Mchungaji, nani atatusaidia?
can you help us?
Kizazi kimoja ni miaka 100.
One generation is 100 years.
Sasa kuanzia kwa babu miaka 400 imepita,
Now, starting from a grandfather 400 ago,
kitu mzazi aliyofanya tangia hiyo miaka
the parent, what they did in those years,
kwa miaka 400 bado inafuatilia watu.
400 years ago, it still follows that generation.
Sasa wewe uko kizazi cha ngapi?
Now, what generation are you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunakutana na matatizo,
We find a lot of problems.
tunakutana na magonjwa,
We find a lot of sickness.
tunakutana na vizuizi mbalimbali katika maisha.
And we find a lot of challenges in life.
Unafanya biashara inaomba,
You do businesses, but you don't succeed.
unazaa watoto hawaeleweki,
You get children, but they're not understandable.
wazazi hawaeleweki, familia haieleweki, watu wako katika vifungo.
And parents are not understandable. The family is not understandable. People are blocked.
Unakuta vimetoka kwa mababu na mababu na mababu.
You find that the reason is coming from the grandfathers ago.
Mimi ninafikiri katika familia yetu
I think in my family, our grandfathers,
mababu zetu nafikiri walikuwa wanafuga manyoka.
I think they used to keep snakes.
Hapa Amerika kufuga nyoka ni kama mfugo tu wa kucheza nao nyumbani.
In America, to have a snake is like a pet at home.
Nyoka wanacheza nazo, wanafunga, wanazilisha, wana makontena.
They play with snakes, they feed them, they do everything.
Lakini kwetu Afrika nyoka ina maana ya muungu fulani ambao wanaabudu,
But in Africa, a snake is something, or it represents an idol that they worship,
na tutafuatiliwa na pepo za nyoka
and will be followed by demons of snakes without knowing the reason.
bila kujua ni maana gani, tutawaona kwa ndoto.
We will see them through dreams.
Sasa mimi katika maisha yamepita,
And for me, in my previous life, I used when I sleep,
nilikuwa nikifanya ninalala, ninaona nyoka nyingi,
I used to see a lot of snakes.
nyoka nyingi.
A lot of snakes.
Sikuelewa ni kitu gani.
I didn't understand why.
Nikiona hata nyoka ninazifuata niziue, zinakimbia kwenye mashimo.
I used to see myself following them to kill them, but they would hide away.
Lakini ilifika wakati Mungu akanifungua zote, sioni tena ndoto za nyota hata moja.
But it reached a time when I was delivered and I have never seen snakes in my dreams again.
Bwana Yesu asifiwe. Unaonaga ndoto za nyoka?
Do you see dreams of snakes?
Nani anaonaga ndoto za nyoka?
Who gets dreams of snakes?
Na hizo ndoto za kuona nyoka ndani ya nyumba yako
And those dreams of seeing snakes in your houses,
inaweza kutafsiri hata ugomvi ndani yenu wewe na mume wako,
it might represent a problem between you and your husband
pamoja na vifungo vingine.
and other blockages.
Na nyoka tena inaweza ikamaanisha mambo ya uchawi.
And a snake can also represent witchcraft.
Sasa kama katika familia yako zamani zamani, miaka 400 imepita,
Now, if in your family, like 400 years ago,
waliabudu nyoka,
they used to worship snakes,
unahitaji kufunguliwa kama haujafanyiwa maombi ya kufunguliwa.
you need to get delivered if you never got delivered.
Na kwa jina la Yesu Kristo vifungo vitaanguka leo.
And in Jesus' name, we're going to deliver you.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kuhakikisha kifungo hicho, Kumbukumbu la Torati
We're going to read again in Deuteronomy
sura ya 5 mstari wa 8 hadi 9.
5, 8 to 9.
Nina hiyo, msichoke, sitaenda mbali sana,
So don't get tired. I won't go very far.
ila mnisamee, nitamaliza hiki kipindi.
But forgive me, I have to finish this ceremony.
Na nimefupisha
And I shortened it
sababu ningeanzia kwa maneno ambayo tumekuwa siku tukipokea,
because I would have started from the things that we have been receiving.
ambapo wakati tulihubiri juu ya mwanamke aliyefunguliwa
When we preached about a lady who was delivered, the demon of being disabled,
pepo ya kukunjama, Yesu akamuita
Jesus called her
akamwambia umefunguliwa.
and told her, you're delivered.
Baada ya kumwambia umefunguliwa,
After telling her you're delivered,
akamnyoshea mkono akamponyesha.
he rose his hand upon her and he was healed.
Bwana Yesu asifiwe.
She was healed.
Sura ya 5 mstari wa 8.
Chapter 5, verse 8.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini Chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Amen.
Verse 8 says, You shall not make for yourself a carved image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is on the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down them. You shall not bow down to them or serve them. For I, Lord your God, am jealousy God, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation of those who hate me. Amen.
10, ende ku 10.
10 says, but showing steadfast love to thousands of those who love me and keep my commandments. Amen.
Amen. Hapa tunaona juu ya miungu.
Here we see about images or idols.
Miungu ni kitu gani?
What are idols?
Miungu tunajua kwamba ni sanamu zinachongwa.
We know that idols are carved images.
Mtu anaweza tengeneza kitu kinafanana na mtu
Someone can carve something that looks like a human,
kama vile Wabuda wanavyofanya.
like the Buddhist.
Unaweza weka ng'ombe kuwa muungu wako.
You can put a cow as your carved image.
Mfugo wowote ukamweka kuwa muungu.
You can use anything as your carved image.
Unaweza weka kitu chochote,
You can put anything,
na kila siku kwa masaa uliyoyapanga unaenda mbele unakisujudia.
and every day, at the time you put, you go in front of it and worship it.
Ukipata tatizo unaanza kunuia majina.
If you get a problem, you start calling it names.
Ndiyo maana Biblia inasema usijifanyie sanamu yoyote ukaisujudia hata siku moja wala saa moja,
That's why the Bible says, don't make yourself a carved image and worship it anytime.
sababu ni chukizo mbele za Mungu, na Mungu anaadhibu kuanza wewe unayoyafanya hayo na vizazi vyako mpaka vizazi vya nne.
Because it's something that God hates. And God punishes from you and until the fourth generation of your children.
Tusiingize matatizo watoto,
Let's not put our children in trouble.
tusiingize wajukuu wetu matatizo,
Let's not put our grandchildren in trouble.
sababu Mungu ana hasira na watu wa namna hii.
Because God hates people like that.
Je, kwenu waliwahi kuvifanya?
Now you, did they do this stuff at your home?
Unaona nini ndani ya maisha yako?
What do you see in your life?
Kitu gani unachokihitaji kukifanya kinafanikiwa?
What is something that you want to do and it's done?
Umemaliza masomo?
Have you finished your school?
Unajua kwa sababu gani haukumaliza masomo?
Do you know why you never finished?
Uende katika familia yako uhesabie walioanza masomo wakamaliza,
I want you to go to your family and count the people that started school and finished.
na wewe utamaliza.
And you will also finish.
Ndiyo maana tunasema hivi, watoto wetu mjikaze, msome, mumalize masomo yenu ili tuanze kizazi kipya cha wasomi.
That's why we say, our children, try and study and finish your studies so that we can start a new generation of people that went to school.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtoto mkubwa,
And you, if you're old,
fanya kazi hiyo, soma hadi Mungu akuwezeshe, na ukiona unachoka uje uombe msaada wa maombi ili uanze kizazi kipya katika familia.
work hard, study until God enables you. And if you see that you're tired, come and ask for prayer so that you can start a new generation in your family.
Hapa muone gisi kuna kwaga miungano ya kifamilia na hizi laana.
I want you to see how this curse follows your family.
Kama baba alioa wake wengi,
If your father married a lot of wives, if God is not merciful in your family,
usipokuwa na neema ndani ya familia yenu, lazima kuna mtoto ataingiwa na hiyo pepo ya kuoa wake wengi.
there's a child who will also have that demon to marry a lot of wives.
Kama wewe mama umefanya mambo ya uzinifu uzinifu, ama katika ndoa yenu kuoana kwenu
If you are a woman and you did adultery, and or if in your marriage
mumeanza kwa njia ya makona makona kinyume na neno la Mungu,
you started to date behind the word of God, ask God for forgiveness.
uombe sana msamaha mbele za Mungu, uombe huruma mbele ya Mungu, sababu katika watoto wako kama hukutengeneza maisha na kuungama mbele za Mungu vikamilifu, utayaona, utayaona.
Ask God for forgiveness. Because in your children, if you did not ask for forgiveness and repent, you will see it. You will see it.
Katika familia walioenda katika haya mambo ya miungu,
In a family, in the people that went to worship idols, when they die,
wao wanapokufa wanatafuta ni mtu gani watakaye mrithi,
they always look for someone to inherit that.
na watatafuta yule mtoto ambaye hasemagi semagi vitu wa mingi mingi,
And they will look for a child who is always silent, the one who's always humble.
yule wanamwona wa hekima. We mtoto, chukua huyu mkoba, usiseme iko hivi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
They'll say, you child, take this and don't say nothing. There is this and this and this.
Na ndivyo watu wachawi wanavyofanya.
And that's how witch doctors do.
Kama familia yako kumekuwa wachawi, leo utafunguliwa na pepo ya uchawi, sababu kuna vitu katika siri ulivyopewa mikoba bila kujua, na inakusumbua, unajikuta unaanza kuangawanga, unaenda usiku, unaona unaua watu.
If your family has witch doctors, today you'll be delivered in Jesus' name. Because there are things that are done in secret that you were given without knowing. And that's why you start getting challenges. You start walking at night. You start seeing killing people.
Lazima ufunguliwe, sababu haiendagi hivi hivi.
You have to be delivered. Because it doesn't go just like that.
Katika familia kama kulitendeka kitu cha kuabudu miungu,
In a family, if they worshipped idols,
hakiishagi pasipo kwa maombi na damu ya Yesu Kristo.
it doesn't just go away without prayers and the blood of Jesus.
Ndoa kuharibika,
Marriages being destroyed.
familia kuharibika, hizi ni nguvu za ulimwengu wa giza.
Families being destroyed. All of those are the work of the devil.
Twende Hesabu, kitabu cha Hesabu.
Let's go in Numbers.
Mwenye ameona awai kusoma.
The person who gets there first, please read.
14:18.
14 verse 18.
Bwana ni mpole wa hasira. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye atamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Amen.
Amen. Soma kwa Kiingereza au hata kwa Kirundi kama mtu atatusomea. Hii ni maneno ambayo sio maneno mepesi,
These are words that are not very easy.
na tunataka tumalize hii kitu leo kwa yule ambaye yuko huru kujifungua.
And we want to finish this today with anyone who is free to open yourself.
Soma Kiingereza na watusomee Kiswahili.
Let's read Numbers 14 verse 18. It says, The Lord is slow to anger and abounding in steadfast love, forgiving iniquity and transgression, but he will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation. Amen.
Uhoraho nteba kuraka, ngira ikigongwe cinshi, mparira ibigabitanyo n'ibicumuro. Ariko simperereza urubanza kutarugira, mpora abana ibigabitanyo vya ba se, nkageza ku runganwe rwabo rugira gatatu no ku rugira kane. Amen.
Hapa Mungu alitaka kuadhibu Waisraeli
Here God wanted to punish Israel
kwa makosa yao.
on what they did.
Musa akalia, akasema, Baba usifanye hivyo.
And Moses cried and said, Father, don't do that.
Ukiangalia kwa 13, Baba usituangamize.
When you see 13, said, Father, don't do it.
Wamisri wakisikia haya
The Egyptian,
watatucheka.
when the Egyptian hear this, they will laugh at us.
Ndo akasema, bora uniadhibu mimi.
And he said, at least punish me.
Ndo Mungu akajibu hapa, mimi siadhibu mtu asiye na kosa kamwe.
And Jesus answered, I don't punish anyone that did not do anything.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafuatana na yule ambaye ananichokoza.
I follow those people that did something.
Wewe ukijua uko sawa, uko sawa.
If you know you're clear, you're clear.
Lakini ukijua hauko sawa, unafuatana naye, sababu Mungu hafichwi na Mungu haonyeshwi.
But if you know that you're not good, because God cannot be hidden from.
Mungu akifanya hivyo anakuona.
If God wants to see you, he will see you.
Mungu yuko mbinguni, ni kama vile mwanadamu unaposimama hivi, bunyengelele buko chini,
God is in heaven. It's like a human. When you stand up and ants are down walking, you see all of them.
unauona bote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukisema uhesabu unaweza kuhesabu.
If you say to count, you can count.
Sasa Mungu ni zaidi ya hapo.
Now God is Above that.
Mungu ametuumba.
God created us.
Mungu anajua hesabu ya nywele zetu.
God knows the count of our hair.
Ndio maana hauwezi kujificha hata mahali popote.
That's why you cannot hide from him.
Uwange usiku atakuona.
Even if it's night, he will see you.
Uende chini ya bahari atakuona.
Even if you go underwater, he will see you.
Uende kuzimu kuabudu shetani huko anakuona.
Even if you go to the devil, he will see you.
Inabidi ufunguliwe.
You have to be delivered.
Inabidi ufunguliwe.
You have to be delivered.
Mungu ni mwingi wa rehema.
God is merciful.
Mungu ana rehema.
God is merciful.
Leo atakusamehe.
And today he will forgive you.
Basi verse ya mwisho,
Our last verse,
kwa kuwa tunaenda na muda.
because we are running with time.
Yeremia
Jeremiah 7.
7:16.
Jeremiah 7.
Mwenye ameona asome haraka.
The one who's there, please read fast.
Tunaenda katika manabii. Manabii, wale manabii wakubwa. Yeremia
Jeremiah
ya 7:16.
7:16.
Baadaye tutafanya kazi ya kuombea watu.
And then we'll do the job of praying.
Ndio maana wametuteua leo
That's why we were chosen today.
ili tuweze kuanza kazi ya Mungu rasmi.
So that we can start the job we were given.
Hakuna mchezo.
We're not playing.
Tuko shambani mwa Bwana. Set says vent.
Basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga, ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Je, watu hawa wanikasirisha mimi? Asema Bwana. Hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe? Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi: tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti na mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike. Amen.
Amen.
None rero ntaco usengera ubu bwoko, ntubitwarire canke ngo ubusengere, kandi ntubanyingingire, kuko ntazokumva. Mbega ntubona ibyo bakora mu gisagara vy'i Buyuda no mu nzira z'i Yerusalemu? Abana batoragura udukwi, base bagacana umuriro, abagore bagacumba, ngo bahakurire imitsima umwamikazi wo mw'ijuru, kandi ngo basukire ibiturire izindi mana ngo bantere ishavu. Mbega ni jewe baritera gusa? Sibo baryitera ngo bibazanire ukumaramara? Ni jewe Uhoraho mbibajije. Nuko rero uko niko mbivuze jewe Umwami w'Uhoraho, nte uburake bwanje n'ubushangashigwe bwanje bizosukwa aha hantu, uhereye ku bantu no ku bitungwa no ku biti vyo ku misozi no ku bihema vyo mu mirima, uzotongora nta kizobuzimya. Amen.
Neno la Mungu
The Word of God,
linatuonyesha jinsi laana
it shows us the way a curse
ni mbaya sana kuliko vingine vitu vyote.
is very bad above everything else.
Hii laana inakamata wanadamu,
A curse, it's put upon humans.
inakuja kwa miti, kwa mifugo,
It goes to animals,
kwa miti ya mashamba, hata na mashamba yenyewe vinalaaniwa sababu ya wanadamu.
to trees, and even to the garden. They can also be cast through humans.
Tunaelewa hapa?
Do we understand here?
Tunasema uongo ama ni kweli?
Are we lying or it's true?
Hii ni neno la Mungu tumesoma.
This is the word of God that we read.
Na uone wazazi wanawatuma watoto kwenda kukusanya kuni, wamama wanasaga unga.
And see, parents, they send children to go bring firewood, and the mom will start preparing food, saying that in a family, everyone is participating in this thing.
Ni kusema katika familia wote wamehusika katika haya mambo. Ndiyo maana hata katika kifumu watu wanaofanya kazi ya ufumu ama kwenda kwa wafumu,
That's why even in witchcraft,
wale watoto ndio wanakusanya kuni za kutokotesha ile viungo.
even the children, those are the ones that are preparing firewood to prepare those saucepans.
Mimi niliona kitu kimoja. Nilikuwa ninafuata watu wenye kwenda kucheza mpira.
I used to follow people going to play soccer.
Walikuwa na viungo, walikuwa wanatokotesha
They had big saucepans they used to use
ili waende kushinda kule.
so that they can win.
Nani alicheza mpira?
Who has ever played soccer?
Nani alishaona ile chungu ya wacheza mpira? Ainue mkono, au kushiriki wala hukuvifanya.
Who has ever seen that saucepan they use so that they can win a match?
Na wakienda na ile chungu
And if they go with that saucepan,
wakicheza mpira, walikuwa sikuviona na macho yangu ile chungu, lakini nilikuwa nasikia kwamba wamefanya anteni fasi,
when they play, I've never seen it with my eyes, but I used to hear that they did an antenna
alafu wanaona gisi mpira uko napita kule timu kio.
so that they can see how the soccer is going on.
Hii ilikuwa uchawi.
That's witchcraft.
Wewe kama umecheza mpira na umeenda katika mambo haya, umeabudu miungu bila kujua, inabidi unaomba msamaha kwa ajili yako mwenyewe.
If you have ever played soccer and you participated in those stuff, you have worshipped idols without knowing. You have to ask for forgiveness.
Bila hivyo miungu hii itakusababishia hasara katika maisha yako.
Without that, what you did can bring challenges in your life.
Neno la Mungu linasema usiwaombee, bali usinisii kwa ajili yao, sababu mambo wamenifanyia mimi, wakifikiri wananikasirikisha mimi, kumbe wanajikasirikisha wenyewe na kujiletea laana wao wenyewe.
The word of God says, don't pray for them, and don't ask me because of them. Because what they have done, thinking that they're making me mad, and they're making themselves mad and bringing a curse upon their lives.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Haukuyafanya, lakini kuna mwenye aliyafanya.
You have never done it, but there is someone who did it.
Hapa Marekani, ukienda kupimwa ugonjwa wowote,
In America, if you go to check yourself, they ask you, in your family,
wanakuuliza katika familia yenu kuna mtu yeyote aliwahi kugonjwa huu ugonjwa wa asma?
does anyone have a history of asthma?
Na ukisema ndiyo, wanasema hii ni kizazi ya asma.
And if you say yes, they say this is a generation of asthma.
Na mtaenda mnafuatana mnafuatana kwa vizazi na vizazi, hiyo asma haitaisha.
And you will continue inheriting that and it will never end.
Lakini ipo damu ya Yesu Kristo inayokata viungo hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
But there's the blood of Jesus that will cut all of that in Jesus' name.
Yapo magonjwa haya ya diabetes,
There are sicknesses like diabetes.
wanauliza kuna mtu katika familia yenu, wa baba zako, wa mama zako, ama wengine waliwahi kugonjwa magonjwa kama haya?
They ask you, does anyone in your family, your mom, has ever had this disease?
Sasa sisi wa Afrika, hata kama tunajua iliwahi, hatupendagi kusema yote.
Now, as Africans, even if we know that it happened, we don't want to say.
Hapana, hakuna hata umoja.
We say, no, there's no one.
Au wanasema oh, kumbe imeanzia kwako.
And they say, oh, it started from you.
Lakini ujue kwamba haya mambo tunayoyasema ni mambo yalifanyika katika Agano la Kale.
But know that these things that we say, they are things that were done in the Old Testament.
Kuna watu wanasema haya yalikuwa mambo ya Agano la Kale, kwa sasa tuko huru.
There are some people that say these were for the Old Testament. Now we are free.
Ndiyo, tuko huru, sababu haya yanaisha tu kwa kuita jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na yote yanatoweka.
Yes, we are free. Because this is finished through the word of God. And by Jesus, everything is gone.
Lakini hawa watu wa zamani
But these people from the past, they were deceived.
walidanganyiwa sana. Wanasema hivi, kuna mizimu ndani ya ukoo wenu,
They said, now that you have demons,
ama mizimu inapanda ndani yako, tutafute kondoo mweupe, tutafute na shuka.
or when you have demons, let's get a white sheep. And
Mnajua kuna watu wengine hata wanaenda kuzikwa kwenye makaburi, eti wanatibiwa,
there's some people that are even put in graves because they are asking for forgiveness.
wanachimba shimo, wanachimba shimo, wanafunika nguo mweupe, wanawaweka ndani ya shimo.
They will dig a hole, they put them in a white clothing and put them in that hole.
Hiyo ni kutibu namna gani? Ama ni kukuongezea mapepo mengine?
What is that healing?
Watu hao hawawezi pona kamwe, bali wanaongezewa tena matatizo, na itaendelea kuwafuatilia kizazi na kizazi.
Or putting more demons? Those people will not be healed. But they are being added more challenges. And it will continue following their generation to generation.
Lakini damu ya Yesu ipo na maji iliyomwagika msalabani kwa ajili yako.
But the blood of Jesus is there. And the water that was dropped on the cross because of you.
Tunataka kuomba, tunataka kuomba.
We want to pray. We want to pray.
Hesabu maisha yako.
I want you to count your life.
Hii tatizo na hii tatizo, hii magonjwa ya diabeti, hii magonjwa ya asma, hii magonjwa ya moyo, hii magonjwa ya kusikia kichwa kila siku, hii magonjwa ya damu, hii magonjwa ya kupooza
This challenge and this problem, this sickness, diabetes, this sickness of Asthma, this sickness of heart, this sickness of migraine, this sickness of blood, this sickness of being disabled.
inatoka kwa nini?
Where did it come from?
Imeanzia wapi?
Where did it start from?
Nimefanya kosa gani mbele ya Mungu?
What did I do?
Kitu gani nimefanya kinaweza kikanisababishia hizi shida?
What did I do that has brought these challenges?
Magonjwa mengine yanatokana na laana za vizazi na vizazi.
That some sicknesses, they come from those curses, from the generation back then.
Wazungu wanayajua, ndiyo maana wanakuuliza wadokta, kuna mtu aliyewahi kuuma ugonjwa kama huu?
White people know it. And that's why they ask you, the doctor, is anyone in your family ever had this sickness?
Kama ndiyo ama hapana.
You can say yes or no.
Wao wanajua haya magonjwa hayaji tu kwa bure.
They already know. They know that this sickness does not just come by.
Na katika hizi laana zinafungua milango ya ulimwengu wa giza,
And in these curses, they also open doors from the earth.
alafu unajikuta
And you see yourself,
watu hawakuelewi.
you find yourself that people don't understand you.
Wewe ndo story ya familia katika mwingine, fulani ni mchawi, fulani ni hivi.
You are the story of the whole village. That person is a witch.
Wewe unajiangalia, haujaenda kusaini uchawi mahali popote.
That person is dead. And you see yourself, you have never signed to be a witch.
Sasa watu wananiita uchawi nini?
Why do they call me a witch?
Watu wananichukia namna gani?
Why do people hate me?
Kuna kitu ambacho kiko nyuma ya maneno haya.
There is something that's behind this word.
Wewe usikasirikie hao wanaosema.
Don't be mad at those people talking.
Uliza Mungu, je, Mungu, mimi ninaitwa mchawi, imeanzia wapi?
Ask God. God, I'm called a witch. Where did this start from?
Imetoka kwa nini?
Where did it come from?
Baba nioshe, Baba nisafishe.
God, God cleanse me.
Na kama umejiunga wewe mwenyewe,
And if you have joined you yourself,
haijamaanisha kwamba huwezi kufunguliwa.
it doesn't mean that you cannot be delivered.
Mwambie Mungu, atakuweka huru.
Tell God, and God will free you.
Shida gani ulio nayo?
What problem do you have?
Mara nyingi tunaelewa mambo kama haya kupitia ndoto.
A lot of times we see these things through dreams.
Katika ndoto unayoyaona, unayoyafanya fanya.
Through dreams, what do you see yourself doing?
Katika hizi laana, hata katika kazi ya Mungu inatuletea vifungo.
In these curses, even through the work of God, it also brings us blockages.
Wewe unatamani kufanya vyema, lakini utakavyoshituka kidogo umeshaporomoka, maneno hayana msingi.
You want to do something good, but you find yourself, you have already said something that does not have sense.
Unabakia unajuta wewe mwenyewe baadaye, hivi hiki kitu nimefanya kweli kimeanzaanzaje mbele zangu?
You start regretting. You start saying, this that I've done, how did I even start doing this?
Unaanza kuumia ndani ya moyo.
You start getting hurt.
Sasa kuna watu kutubu hawawezi, kuomba msamaha hawawezi, na kuna watu katika asili yao
Now there's some people who can't even repent. They can't ask for forgiveness. And there's some people in their culture, asking for forgiveness is very hard.
mambo ya kuomba msamaha ni vigumu, labda hata katika wazazi wa zamani, hata katika mababu wa zamani walikuwa hivyo, lakini ungali una neema ya kuanza kizazi kipya, ungali una neema ya kuanza maisha mapya, sababu ungali unapumua.
Maybe even in the past, their parents, from their grandfathers, they were like that. But you still have the mercy to start a new generation. You have the mercy to start a new life because you still have a life and breathing.
Na kuhakikishia kwamba mtu yeyote anayekufa na amejaa hizi laana hawezi kuingia mbinguni, sababu ukiwa na vifungo sio wewe utatenda matendo, bali ni pepo wanaosukuma na vifungo ulivyo navyo ambao wanakutumikisha na hautajielewa.
And I assure you that anyone who dies with these curses cannot go to heaven. Because if you have these blockages, it's not you that is committing these actions, but they're the demons sent by those blockages that are using you. And you cannot understand yourself.
Utakuwa mtu wa hasira, utakuwa mtu usiyojiamini, mtu wa kujikatalia, mtu wa matatizo, mtu ambaye unajikuta uko katika shida na watu.
You'll find yourself always angry. You'll find yourself not confident. You'll find yourself being disturbed. You'll find yourself that you're always in problem with people.
Lakini Mungu yupo kupitia watumishi wa Mungu na utafunguliwa.
But God is there. Through the servants of God, you'll be delivered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi nilikuwa nimefungwa, na ili huduma hii ianze
For me, I was blocked. And before this service or this ministry started, before my dreams were fulfilled,
ama ili ndoto zangu ziweze kukamilika, mwito ambao nilikuwa ninapewa na Mungu iweze kukamilika, wanabii waliweza kufika kwa hii kanisa.
before the job was given to God to be fulfilled, prophets came to this church.
Wanabii walifika kwangu, niliwaalika wanabii wakaingia kwangu.
Prophets came to me. I invited them to come to me.
Niliongea na manabii wengi kwa simu, nilifanyiwa maombi na nilifunguliwa, na huduma ikaona kuanza.
I talked to a lot of prophets. I was prayed for, and I was delivered, and the ministry started.
Kuko huduma zingine, kama wewe mchungaji umefungwa, haiwezi kuendelea mbele, lakini ninaona mkono wa Mungu uko pamoja nasi.
There are some ministries, if you are, as a servant of God, you're blocked, it cannot go forward. But I see the hand of God with With us today.
sababu tulianza na watu 35, lakini leo tuko watu mamia ambao wamekwisha kuhudumia kwa hii madhabahu.
Because we started with 35, but now we are 100 that have been on this pulpit.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Tunataka kuomba, watumishi wako tayari.
We want to pray. The servants of God are ready.
Unataka kufunguliwa?
We want to be delivered.
Unataka kufunguliwa na vifungo vya watu wa zamani?
Do you want to be delivered?
Sio vizuri kusimama kwenye madhabahu yoyote ukiwa unajijua umetenda kitu kibaya mbele za Mungu.
It's not good to stand at a pulpit. Any pulpit. If you know that you have committed a sin, even giving tithe,
Hata kutoa sadaka, sadaka yako haitakubaliwa wakati unakuja kuitoa wewe ni mtu wa vurugu, mtu mgomvi, mtu mzinifu, mtu wa tabia mbaya.
your tithe will not be accepted. If you come to give it, if you have a sin, if you are an adulterer, if you have bad behavior, go first and repent, and then bring your tithe, and it will be accepted.
Nenda kwanza utengeneze maisha yako, alafu ulete sadaka yako, itakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasema usitoe sababu hatukujui, lakini leta sadaka zako na uandae mahali sadaka zako zitaenda, sababu watu wanatoa hata sadaka kwa miungu.
We didn't say don't give tithe because we don't know you. But bring your tithe and prepare where your tithe will go. Because some people even give tithe to idols.
Lazima tutoe sadaka zetu kwa Mungu.
We have to give our tithe to God.
Karibu kama unahitaji kufunguliwa kwa kifungo chochote.
Welcome if you want to be delivered.
Karibu kama unahitaji kufunguliwa kifungo chochote.
Welcome if you want to be delivered from
Laana yoyote ya watu wa zamani,
any curse from the generations in the past.
vifungo unavyojiona unajikuta wewe mwenyewe.
Any blockages that you see yourself in.
Karibu tuombe kwa pamoja.
Welcome so we can pray.
Karibu tuombe kwa pamoja.
Welcome so we can pray.
Watumishi wa Mungu karibu.
Servants of God, welcome.
Walimu karibu.
Our teacher, welcome.
Wachungaji karibu.
Our pastors, welcome.
Wanabii karibu. Mkuu wa chumba karibu.
Our prophets, please come.
Washauri karibu, tuombee watu.
All our advisors, please come.
Timu ya maombi karibu, tuombee watu.
The team of the prayers, we have seen two.
Tumeshawaona wawili. Hii kitu tulikisema wiki 3 zilizopita,
We started saying this 3 weeks ago.
tumekirudia sababu kuna watu waliendelea kuuliza maswali,
We have repeated it because there are some people that continue to ask.
ndiyo maana tunakirudilia.
And that's why we have repeated it.
Njoo, wakati ni huu.
Come, this is the time.
Labda unajikuta una vifungo katika mariage yako, labda unajikuta una vifungo katika familia, hamuelewani.
Maybe you find yourself, you're blocked in your marriage. Maybe you have blockages in your family.
Bwana yuko hapa kukufungua, na unapofunguliwa anza maisha mapya wewe mwenyewe.
God is here to help. And if you're delivered, start a new life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua ni kifungo gani kimekuleta hapa, na Bwana yuko karibu kukufungua.
You know what has blocked you. And God is ready to deliver you.
Ningeomba hivi, kama unajijua umekuja kwa ajili ya kufunguliwa, unaweza ukasimama.
I pray this, I ask this. If you have come to be delivered, you can stand up.
Unaweza ukasimama.
You can stand up.
Kama umekuja kwa ajili ya kutubu,
If you want to repent,
ubaki kwenye magoti.
you can continue kneeling.
Wangapi wamekuja kwa ajili ya kutubu?
How many people came to repent?
Wamekuja kwa ajili ya kutubu, kuomba msamaha mbele za Mungu.
They came to repent, to ask God for forgiveness.
Kama umekuja kwa ajili ya kufunguliwa, tunaomba mtasimama, sababu ni vita, ni vita.
If you came to be delivered, you can stand up. Because it's a fight. It's a fight.
Naomba waombaji tuzunguke watu hawa. Tutaenda kuomba. Kuna wale wamekuja kwa ajili ya kutengeneza maisha yao,
There are some people that came to repent,
na tutaanza na hao wamebaki kwenye magoti.
and we'll start with the people that came to repent.
Kama umekuja kwa ajili ya kufunguliwa,
If you came to be delivered, you will stand up.
utasimama, na kama umekuja kwa ajili ya kutubu, ndo utabaki kwa magoti.
But if you came to repent, you will stay kneeling.
Acha tuwaombee hao wenye kuomba msamaha mbele za Mungu.
Let's pray for these that are asking for forgiveness.
Baadaye tutaombea hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kufunguliwa.
And then we'll pray for the people who came to be delivered.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninamleta dada huyu mikononi mwako. Unamjua, unamuelewa, umejua sababu yake ya kuja mbele zako, ya kunyenyekea mbele zako. Baba, unajua moyo wake, unajua amejuta na kitu gani, unajua ameshindwa na kitu gani. Kwa hiyo amekuja mbele zako kuomba rehema mbele zako, umrehemu, umsafishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninafuta jina lake katika kitabu cha hukumu, ninaandika jina lake. Baba, uandike jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Baba, muweke huru. Baba, mfungue na vifungo vyote.
Vya kutokujielewa, anajikuta ameshindwa na kuregea. Mungu mtie nguvu mpya, asimame kutumikia katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kumrehemu. Haleluya. Wewe ni Mungu unayewapenda wanaoshuka mbele zako, na mjua umekwisha kumsamehe. Damu ya Yesu mwili mzima, damu ya Yesu imuoshe na kumsafisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka. Dada huyu ameanguka mbele zako, analia machozi ya moyo wake. Unamjua, unamuelewa. Amekuja Baba kuomba rehema mbele zako, umrehemu katika jina la Yesu. Futa makosa yake, andika jina lake kwa kitabu cha uzima wa milele, na kila vifungo vinavyomuonekania, kila ndoto mbaya zinazomuonekania, kila nguvu za giza zinazoonekana katika ndoto, katika hali yoyote, shindwa na kuregea, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Awe huru, chombo kikiwe huru kutumikia katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mjakazi wako ameshuka mbele zako kuomba rehema. Mungu wetu namjua, Mungu wetu namuelewa. Wewe ni Baba, wewe ni mwingi wa rehema. Nimesema wewe ni mwingi wa rehema ambaye hautamhukumu yule ambaye hana hatia. Baba Mungu ameshuka, ameona yeye ni mwenye hatia, umrehemu, futa majina yake kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yake kwenye kitabu cha uzima wa milele, na kila vifungo vimefunga maisha yake vifunguliwe kwa jina la Yesu tangu sasa na hata milele. Sante Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu uishie mahali pa kuinuka, namleta mtoto huyu mbele zako Baba, amejikuta Baba kuna mambo ambayo ameshindwa nayo katika maisha yake. Baba umrehemu, Baba umsamehe, umfungue kila vifungo vyote vinavyowinda maisha yake, awe huru tangu sasa na hata milele. Amen. Mungu Baba, namleta mtoto wako, yuko mbele zako, unamjua, unamwelewa, unajua ameshindwa na nini, unajua amekuja kutengeneza nini. Baba, sema na moyo wake. Tunakatakata kila vifungo vyote ambavyo anajikuta ameangukia kwa jina la Yesu Kristo. Umweke huru, umsamehe na kumsafisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka. Mjakazi wako ameshuka, amejikuta yeye si mwaminifu mbele zako, ameomba msamaha, umsamehe na kumuosha. Kila vifungo vimefunga maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, msamehe na kumuosha. Ametubu, ameungama na amehakikisha kuacha. Mungu wetu mtakatifu, muoshe na kumsafisha na kumrehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwa wachungaji tutaenda kuwafungua na kuwaombea, tutaenda kuwaombea jumla.
We're going to pray for all of them.
Tuwazunguke wote, karibu tuwazunguke, msogee hapa kwenye madhabahu,
We're going to circle them. I want all of you to come near the pulpit.
msogee kwenye madhabahu.
Come closer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Tumesikia mtumishi wa Mungu vile ametoka kutuhubiria
We heard what the pastor has preached.
ya kwamba Mungu alikataza Yeremia watu hao usiwaombee.
That God told Jeremiah, don't pray for those people.
Haleluya. Nao walikuwa wanatumika mwekalu la Mungu,
And they were working in the house of God.
lakini pamoja na Mungu alikuwa anachanga na kuabudu mizimu ya kwao.
But with God, they also mixed worshiping idols.
Mungu anaambia Yeremia, wala usiwaombee na wala usiwaombolezee, maana sitasikia.
And God told Jeremiah, don't pray for them. And don't even ask for forgiveness because of them, because I won't hear.
Haleluya. Kunaweza fika muda yenye hata muombee mtu hawezi saidiliwa.
There might reach a time that even if you pray for someone, they won't be delivered.
Mungu ameshageuka kabisa kutoka kwake,
And when God has left them.
kwa sababu tumesikia kweli mingi za Mungu, lakini tuko na zihaki, hatupendi kuzitia kwa matendo.
Because we have heard the truth, but we only ignore it.
Mungu anataka watu wenye kutii.
God wants people who are humble.
Kuna watu wengi mumeokoka, lakini hamuja kuachana na familia za kwenu. Kwenu wangali na abudu mizimu.
There are some people who are saved, but you can't separate yourself from your family.
Unawezi kuwa hata wewe haukwenda kuabudu, lakini kuna masherehe zingine za kwenyu zenye hawezi kuhusika ndani.
Your family, they worship idols. You might have not gone there, but there's some celebrations you cannot go.
Wakati wako nakumbuka mababu wenye walishakufa, utakuwa unapata mashambulizi usiku.
Keeping those little witchcrafts that they were given from their grandparents.
Kama ngana kale katu hata tukombee,
If you're still keeping those stuff, even if we pray for you, God won't hear.
Mungu hatasikia. Kuna wengine mko katika dhambi zenye mnajua nyinyi wenyewe,
There are some people who are in sin that you already know.
Mungu hatasikia.
God will not hear our prayer.
Yeremia, acha wale watu.
Mahali pa kuinuka juu. Mungu, Mungu, Mungu wa kweli.
Bwana, tunaombea ili taifa lako.
Haleluya. Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme.
Uko Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Baba, Baba, Mungu ishe mahali pa kuinuka.
Wewe ni mwenye uwezo na wewe ni mwenye mamlaka.
Tunakuja mbele zako Baba kwa neno hili la kufungua watoto wako katika vifungo vya watu wa zamani, katika vifungo vya ulimwengu wa giza, katika vifungo vya majini, katika vifungo vya mababu walioabudu miungu ya zamani.
Mwenyewe umesema hakuna lile jambo linashindikana kwako. Umesema ya kwamba hili taifa litakapojitambua na kukugeukia, uko tayari Mungu kuwaponya.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaalika moto, ninaalika moto, ninaalika nguvu za mbinguni, ninaalika uwezo wa mbinguni.
Wanaamua siku ya leo kugeukia, maana ni mengi wameyafanya pasipo kujua, ni mengi wameyafanya katika ujinga.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu tunaomba kwamba uwarehemu kwa yale yote wamekutenda yaliyokuwa machukizo mbele zako.
Baba, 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 ninaomba moto wa mbinguni shuka, malaika Mikaeli shuka, ninaalika mbingu ya
Bwana uwasamehe, Bwana Bwana, ninaikomboa nafsi yake toka huko ambako ilikuwa inapeleka, katika jina la Yesu Kristo.
Tunachopiga ni nguvu za giza, tunachopiga ni mizimu na mifuri, tunachopiga ni pepo wa nyoka, tunachopiga ni pepo ya vizazi na vizazi.
Waliomhangaisha katika ndoto chafu, waliohangaisha nafsi hii, katika jina la Yesu tunamkomboa, tunamkomboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe huru tangu sasa, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, anza maisha mapya, anza generation mpya na vizazi vyako na watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pawe mabadiliko, pawe maisha mapya, pawe ushuhuda mpya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kila hewa zote mbaya, kila mizimu na mifuli, kila anga mapepo, shindwa na uregee, ondoka, ondoka, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, uwe huru tangu sasa na hata milele.
Asante Bwana, maana uko unatenda, maana unajidhihirisha, maana unajitukuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo zilizofunga mwili zianze kutoroka katika jina la Yesu.
Ujielewe, ujitambue. Baba, ninakataa vifungo vyote ambavyo vimefunga maisha ya dada huyu.
Tunaagiza moto wako, tunaagiza moto wako kushuka mahali hapa, kuanza kuchoma, kuanza kuteketeza, kuanza kuramba katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, ninakataa kila vifungo na laana, balaa na mikosi imefunga maisha ya mtoto huyu. Funguliwa, funguliwa, pokea kufunguliwa. Pepo ondoka, mizimu ondoka, kila misukumio, kila pepo ya balaa katika jina la Yesu, ondoka, ondoka, we huru, ondoka, we huru, ondoka tangu sasa.
Asante Bwana, asante Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hey, asante Yesu kwa wema wako na upendo lako. Asante kwa kuwa wewe unaweza. Asante kwa kuwa wewe haujashindwa na kitu. Dada huyu amekuja mbele zako Baba, amejitambua, amejielewa, maisha yake yamekwama. Baba, tunamwombea kukwamka. Baba, tunamwombea baraka zako zianze kufuatana naye, kila laana za vizazi na vizazi kwa jina la Yesu viondokane naye, aanze maisha mapya. Acha ni baraka yako ianze kufunguka kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila nguvu mbaya za shetani, kila ndoto mbaya, kila vifungo vya shetani kwa jina la Yesu, kila laana, balaa na mikosi, shindwa na uregei kwa jina la Yesu. Anza maisha mapya. Yesu amekufungua, Yesu amekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu wa mbinguni. Baba, ushie mahali pa kuinuka, namuweka Baba mama huyu mikononi mwako, unamjua, unajua vifungo vimefunga maisha yake, vifungo vimefunga familia yake, vifungo vimefunga wazazi wake, vifungo vimefunga tumbo lake. Kwa jina la Yesu afunguliwe. Kila mfuatano, kila connection ya mababu na mabibi, wajomba na watu wa zamani, shindwa na uregee kwa familia yake, shindwa na uregee kwa maisha yake. Kila vifungo vimefunga maisha yake, anapotamani kufanya kitu hakifanikiwe. Funguliwa, funguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu kufungue, damu ya Yesu kufungue, damu ya Yesu kuoshe. Asante Baba Mungu wa mbinguni. Baba, uishie mahali pa kuinuka. Namleta dada huyu mikononi mwako, unamuelewa, unamfahamu, unamjua. Baba Mungu wetu mtakatifu, unajua vifungo na mikuli, visukumizi vya watu wa zamani, vifungo vya watu wa zamani. Funguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Anza maisha mapya, anza maisha mapya. Mungu akutumikisha apendavyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu mbele zako kwa ajili ya kufunguliwa. Baba, kila vifungo vimefunga maisha yake. Baba, unamjua, unajua mahitaji yake, ila vifungo vya ibilisi vya kumaibisha, vifungo vya ibilisi vya kuzuia baraka yake, ahadi zake, shindwa na uregee. Pepo mamba moto, pepo sherifi, pepo wa nyoka, pepo majini, pepo toka kwa jina la Yesu, ondoka. Pepo wa ndoto mbaya kwa jina la Yesu, shindwa na uregee, shindwa na uregee, shindwa na uregee. Ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani ya maisha yake, ondoka kila blokaje zote ndani ya maisha yake. Baba, fungua, fungua damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila mikosi, kila balaa kwa jina la Yesu. Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba aanze maisha mapya, aanze safari mpya. Baba, ni baraka yako ianze kufuatana naye katika jina la Yesu. Asante Jehova. Baba, uishie mahali pa kuinuka. Tunakuja mbele zako, tunaleta watoto wako wamekubali kushuka mbele zako ili kufunguliwa laana zote za vizazi na vizazi, mikoshi, balaa, Mungu wetu, kila maazabu, Mungu wetu, kila walionenewa na wazazi katika hasira wafunguliwe, kila walionenewa Mungu wetu mtakatifu na watu wabaya, watu waabudu masanamu, kwa jina la Yesu laana hizo tunazifuta, mikoshi hiyo tunaifuta, vifungo vyote tunavifunga kwa jina la Yesu, mablokaje yote tunayafuta kwa jina la Yesu. Wewe huru tangu sasa Baba, kuanzia kwetu sisi watumishi, wachungaji,
Aliyesikia neno hili lipate kuendelea Baba kumfungua hata atakaporudi manyumbani. Maisha yetu yote yawe huru. Asante kwa kuwa unaenda kusimamisha huduma yako Baba, ikiwa na watu wamefunguliwa Baba, tutakuwa wa kufungua wengine, sio wa kuhitaji kufunguliwa na sisi, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, bariki kila aliyesikia neno lako, bariki aliyehudhuria ibada ya leo. Amani yako na pendo lako ifuatane nasi, baraka zako zifuatane nasi Baba. Tumeamua, tumesinye kuanza maisha mapya. Tumekataa mambo ya watu wa zamani, waliokufa wamekufa, wameondoka, nasi tumesimama mbele zako Baba, umetukubali. Asante kwa kuwa umesema kila atakaye tubu na kukiri kwa kinywa chake kwamba yeye hajafaa, wewe umekwisha kumsamehe. Nasi tunakuinua, tunainua jina lako Baba. Sisi si kitu, tunaomba kama wanadamu, lakini tunaamini unatenda kama Mungu. Asante kwa kazi hii umeifanya. Wabariki wote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Mungu atubariki sisi sote. Amen. Paza sauti kwa ajili ya Odila. Mungu amfungue vifungo hivyo.
Ndiyo Bwana, tunasema tena asante kwa kutupatia kibali kama na hiki cha kuweza tena kuliita jina lako kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye yuko mgonjwa.
Asante.
Bwana, umesema kwa imani tutaishi, kwa imani tutapona na kwa imani tutashinda. Ndiyo sababu Mungu tunamweka ndani ya vitanga mikono yako. Tunaamini Bwana, mkono wako si mfupi kwa kugusa watu wako. Mahali alipo, acha akutane na muujiza wako, akutane na ishara yako Bwana.
Katika jina la Yesu.
Mkono wako mguse mahali pote anapoumwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Walio katika vifungo ni wengi, lakini ibilisi ni mjanja.
Kuanzia sasa Bwana, kwa yale mamlaka umetupatia, umesema tumepewa mamlaka ya kunyamazisha pepo na magonjwa mengine yote.
Yesu, tunakutuma wale wote ambao wanahitaji msaada wako uwaonekanie. Asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Tunanyamazisha hayo magonjwa ambayo yanamsumbua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali tunakiri sasa ndani ya mwili wake, tunakiri uponyaji, tunakiri amani, tunakiri utulivu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, tunakumbuka wajamzito ambao wametuma mahitaji, walio Afrika, walio mahali hapa, tukimkumbuka dada yetu hakuweza kufika mahali hapa, ametuma nasi tumefikisha. Baba, ahadi. Mungu wetu mtakatifu, tunakutuma Baba, unamjua, unamwelewa na unajua siku ya kujifungua. Tunaomba umuonekanie siku hiyo ya kujifungua, umtumie wanosi wa mbinguni wamuonekanie wote walio wajamzito ambao Baba wameomba msaada wa maombi, tunawaleta mbele zako, uwaonekanie Baba, uwaguse, uwatembelee, walio na magonjwa uwaponye, hata siku ya kujifungua Baba uwaonekanie, watendee muujiza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Amen. Tunashukuru kwa neno la Mungu. Hebu chapia tena Yesu makofi.
Turashimye ku ijambo ry'Imana.
Neno la Mungu linasema mtu aishi tu kwa chakula,
Ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu ntabaho ku bw'indya,
lakini anaishi kwa neno litokalo kwa Bwana.
ariko abaho kubw'ijambo ry'Imana rivuye ku Mana.